Huko mkoani Geita, wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kata ya Nyankumbu wilayani Geita wamemshambulia kwa kipigo katibu wa jimbo hilo Ezekiel Mapesa kwa kile walichodai kuhujumu kura za mgombea udiwani wa kata hiyo. Taarifa ya Valence Robert kutoka Geita yafafanua zaidi.
Mara baada ya vurugu kupungua, huku katibu huyo akichukuliwa na jeshi la polisi kuelekea kituo kikuu cha polisi wilayani kwa usalama, baadhi ya wanachama wakatoa sababu za kuchukua hatua hiyo, lakini katibu wa tawi la Mwembeni kata ya Nyankumbu Ibrahimu Wambura akajibu tuhuma hizo kwa kusema uchaguzi huo ulifanyika kwa haki na hakuna aliyeibiwa kura.
Ndugu yangu, sio kwamba ni vurugu, sawa? Ni kwamba kuna mgombea Julius Manyonga, sawa, alishinda kura za maoni Nyankumbu kwenye mkutano mkuu wa kata, sawa. Sasa hivi inakuja kuonekana kwamba eti anakatiwa rufaa eti ya kushinda, mara alikuwa na rushwa, wakati wasimamizi wenyewe kwenye mkutano mkuu wa kata maamuzi walifanya nini? Waliwaambia wagombea wajiridhishe, na kweli wakawa wamejiridhisha kwamba hao ndio wapiga kura.
Huyu mgombea wa udiwani kata ya Nyankumbu, uchaguzi ulifanyika tarehe 8, akawa ameshinda kwa kura 55. Aliyemfuata ni Chacha Boloi aliyepata kura 26. Tumekuja kwenye kamati tendaji ya kata uteuzi, tukavutana ikashindikana, tukapiga kura. Baada akapita kwa kura 6 dhidi ya mtu wa pili aliyepata kura 5.
Yake, kwa sababu wengi wape, si ndio? Haiwezekani wengi wasipewe, wachache ndio wanapewa.
Katika uchaguzi huo Julius Manyonga alipata kura 55, akifuatiwa na Chacha Bolohi kura 26 na John Runyamba aliyepata kura 25.